Washapewa hongo, mkataba ishasainiwa. We don't blame these bosses of our children. We blame Ruto for allowing them to give them bribe. Wakati ambapo wafanyikazi wa pale kwa Muhindi wanataka kugoma, huyu mzee ambaye anaitwa Francis anawaambia mambo iko sawa na mambo haiko sawa. Kwa hivyo Muhindi ako sawa. Muhindi hata akilipa watoto wetu 7,000, which is equivalent to 20,000 that they must be paid, is just right with Ruto and Mzee Atwoli. Wakati ambapo watoto wetu wanateseka huko industrial area, sio kwamba Muhindi amewanyanyasa, ni Atwoli amewanyanyasa, ni Ruto amewanyanyasa kwa sababu wamechukua hongo wakaweka kwa mfuko. Na mimi nataka kuambia Mzee Atwoli ya kwamba time is up, mzee. You need to resign from that seat. Workers are suffering in your hands. Workers are dying because of hunger in your hands. Wewe kazi yako ni kuoa tu wasichana wadogo na ushughuli wafanyikazi ambapo you are heading them.
Kabisa.
We don't want anything to do with Atwoli. Atwoli, kama kazi imekushinda, wewe lalisha tu pale huyo mrembo ambao ulioa. We are tired. We are tired of being led with Atwoli. Atwoli, you must go home. We must go home, Bwana Atwoli. Ya pili, nataka kuongelelea huyu mama ambaye anaitwa Karen Nyamu. Karen Nyamu, wewe hata your nomination someone failed on integrity matters.
Kabisa.
Karen Nyamu leo anaenda kwa media anasema alikuwa anataka kupea marehemu Shakido pikipiki. Who asked you? When he was suffering, hukumsaidia. People should stop chasing cloud with death. Watoto wa huyo kijana bado wako, mbona hujawapelekea hiyo pikipiki? Kama una price, Nyamu, stop chasing cloud. Stop chasing cloud with the death of that musician. Hakuna kutuambia ya kwamba ati ulikuwa unataka kusaidia wa kijana na alikuwa kwa inbox yako au kujibu maswali.
Ndio maana alifukuzwa na Samidoh.
Tutakukimbiza Karen Nyamu na hiyo cloud yako. Huyo kijana mwache apumzike, hamukumsaidia ambapo sasa hivi mnasema mlikuwa mnataka. You are useless people. Thank you.
Haya. Haya. Asante.
Pata mtu kama Atwoli anaongelea vitu ya mshahara kuenda chini. Kama mwananchi ako na 0% interest, mwanasiasa ako na 60%, Muhindi ako na 40%. My friend, there is no way mwanasiasa atakuja kutetea mwananchi ambaye anapokea pesa kidogo. Ndio maana wanachukua hao watu wa Uganda, wanachukua wa Burundi, wanachukua wa Rwanda, wanafanya hapa kazi wakilipwa pesa kidogo. My friend, let me tell you that wewe Muhindi, wewe Atwoli, wewe jamaa mwenye uko kwa serikali, wewe mwenye unatumia jamaa for 60%, time yako inakuja, haitakaa sana ya kwamba Wakenya wanakukujia. Wakenya wamechukua ID, wanakukujia wewe Atwoli, wanakukujia wewe Ruto, wanakukujia wewe Muhindi. Nataka nimalizie kwa mambo ya comrades. Comrades wako wanaumia sana. Unapata ya kwamba mtu anafanya kozi kubwa kubwa anapewa help ndogo sana. Help loan, watu wanaumia. My friend, unapatia mtoto anafanya medicine na surgery, unampatia loan ambayo ni kidogo sana. Kuenda attachment peke yake is very expensive. Kama hujaenda class, kununuliwa nguo za kuenda kuingia katika hospitali, kuingia attachment is a lot.
Kwa majina ni Kamau wa Kisumu.
Order.
Haya. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu, one term. So, Mr. Speaker, mimi nitaanza na mada direct kwanza. Tunajua William Samoei Ruto ni one term president na hata yeye mwenyewe amejua 2027 ataenda kwa debe.
Kabisa.
Hiyo ni kenye William Samoei Ruto mwenyewe anajua hata vai 2027. Kabisa. Venye naongea hapa, Mimi mkiniona mnajua naongea na Rigathi Gachagua direct.
Masai, toa hiyo simu yako hapo.
Tukikaa chini, Rigathi Gachagua ananipigia simu, saa zingine napata miss call, mimi pia nampigia.
Kama hii yako
Sikia.
Koro mano maendeleo.
So nikikuja hapa sasa hivi kitu nimesema
kama kuwezi hata.
Hiyo ni maendeleo.
Rigathi Gachagua amesema. Na Rigathi Gachagua amenituma niseme hivi. William Samoei Ruto anamsumbua na simu. Tafadhali William Samoei Ruto, wacha na baba yetu apumzike.
Akwende huko.
Wacha kupigia Rigathi Gachagua simu.
Ng'ama rwakre to tinyiso achieth kucha bwana.
Wewe mwenyewe ulisema toke nje, Rigathi akatoka. Na wewe mwenyewe umejua Rigathi hakuhusika kwa ile maandamano.
Peleko malaya huko.
Rigathi hakuua mtu. Unasikia? Venye baba yetu anapiga politics yake ni politics ya upole.
Wanaenda na
Na hakuna president muoga kama William Samoei Ruto. Kama ni muoga, niwaambie.
Kama ni mwoga. Ah, Umechanganyikiwa, umechanganyikiwa.
Kama unaona huyu William Samoei Ruto yenu, kama unaona William Samoei Ruto ni yeye, akona ile courage, aende ashike Rigathi Gachagua.
Chamng'ang'a.
Aende tu ashike mkono.
Sasa hiyo ni siasa gani?
Aende tu ashike Rigathi Gachagua. Tusikie Rigathi Gachagua ako Kasarani Police Station, ako Central Police Station. Unajua hii Kenya sasa iko gani?
Wewe umechanganyikiwa.
Unasikia? Na mwenye ana support Rigathi Gachagua, mwenye anatarajia.
niko kwa bunge.
Mimi nawaambia ndugu zangu, mnisamee, lakini wacha leo niseme ODM imeisha.
Niko kwa bunge nikitoka na kupigia. Nikitoka na kupigia.
Ah, kwenda
Shindwa.
Ndugu yangu, acha niwaambie.
Toka hapo.
Sasa hii chama ni DCP.
Siasa ni ngumu bwana.
Wewe ni mlevi.
Hii ndio chama inakuja.
Tangu toka kwa Rigathi.
Hiyo ndio chama inakuja.
Iko na bunge wangapi?
Na leo hii nawaambia, kama unataka kujua chama ya ODM ni chama ya makatels. Kenya inafanyika Kasipul, hatujafurahia hata kidogo.
Sema wewe.
Kwenda huko wewe.
Hatujafurahia.
Sisi
Kama senator ya Nairobi, gavana ya Mombasa, Olekana Oledema, wanatoka kila madogo, wanatoka kila mahali.
Olekina, Olekina, Oledama,
Wanaenda kukampenia kijana ya Ong'ondo Were. ODM imeisha.
Olekana, Olekena.
Chamng'ang'a kucha hii.
Nawaambia. Sasa hii siasa ya sasa hii tunataka transparency. Tunataka ile kampeni mtu anakuja, ile kila mtu ajitokezea na nguvu yake. Na tunaambia William Samoei Ruto, kama unatarajia huyu baba yetu atakuokoa, huyu baba yetu, sahau.
Ongelelea Rigathi sasa. Ichamng'ang'a kuna ufuko
Juu hata yeye anaenda kusimama president.
Control Mos.
Juu hata yeye mwenyewe Omos aje bangi.
Ichamng'ang'a.
Control Mos.
Wewe ongea, achana umoja.
So tunaelewa, wale ndugu zetu tunaelewa kitu tunatumia. So Mr. Speaker, mimi nikiongea hapa naongea juu najua hata wana youths kama sisi tunaumia. Kitu tunapitia, hata ukisikia ndugu zetu wanapiga kelele si kwa upendo yao. Kitu ya kwanza, vijana hawana kazi. Nikiguza hii maneno ya Muhindi kidogo. Hii maneno ya Muhindi imeletwa na William Samoei Ruto kukubali ama Burundi wakuje hii Kenya.
Overtaxing.
Unasikia? Juu sasa hii mama Burundi ndio wako Kenya na mama Burundi ndio wanachukua pesa cheap. Burundi anazalipwa 2000 monthly. Wewe mwenye ulikuwa unaandikwa hata 30,000 monthly, unatolewa ule Burundi na we anawekwa. Na Burundi mwenyewe akilipwa kwa akaunti yake. Jina Burundi ni mwanaume, jina anatoka Mary Aoko. Jua mama Burundi unajua hawana ID. Siwe hata ukinunua uji hapa, jina anatoka Caroline Atieno. Na yeye ni mwanaume ni Burundi. Hii jina umetoa wapi? Burundi, unaona? So kitu ya kwanza, Burundi ameharibu kazi Kenya.
Bora pesa imefika.
Watu wakisafirishwa, Burundi ni wa kwanza kurudi. Hiyo ni ya kwanza. Kitu ya pili,
Masai amepita huko na simu.
hao wa Kongo wameharibu kazi hii Kenya.
Nywele sauce, nywele sauce.
So hao makabila yenye wanakuja hii Kenya, tafadhali. Hao watu wamekubali sahihi kuchukua pesa cheap na kuwalau William Samoei Ruto, sawa wanatutumia vibaya. Kwa majaji, Mr. Speaker, asante sana Mr. Speaker na kukumbusha. Nikimaliza na wakumbusha tafadhali, coming 2027, mkumbuke kijana mdogo mwenye anachapa kazi, mwenye ako na nguvu, gavana ya Nairobi, Bazenga
Ashindwe huyo.
Mambo ya wafanyikazi ya Kenya, hii mambo ya COTU, hii mambo ya Wahindi, hii mambo ya Wachinese, hii mambo ya Oria. My friend, wacha niwaambie, ukitembea kwa hizi makampuni hapa Kenya ya Wahindi na Wachinese na hao watu wengine, si wote ni wabaya, si wote ni wabaya, lakini kuna wale wachache wanasumbua wafanyikazi wa Kenya.
Pok achieth. Bede MCA maka. Certificate ara certificate.
Mimi nataka nikwambie, hii Kenya, hii Kenya, hii Kenya hii lazima tubadilishe. Hatuwezi kubali wafanyikazi wetu wa Kenya hapa wasumbuliwe na wale foreigners. Hatuwezi kubali hii Kenya foreigners wanakuja kusumbua sisi hapa.
Unapata unafanyia mtu kazi, yeye amefanya maendeleo yake, anaendelea kimaisha yake, lakini wewe unafanyia kazi, wewe ni uko maskini hali ya juu. Wacha niwaambie, kama unajua umeandikwa kazi, kama unajua unafanya kazi ya Muhindi, kama unajua unafanya kazi ya Chinese ama Mkenya yeyote, pia wanasumbua tu kwa kampuni yao. Tunataka sisi wa Kenya Atwoli, lazima usaidie wafanyikazi. Hizi makampuni wote wanafanya kazi hapa Kenya, hata kuna any organization yote ya COTU, hakuna sako yote hawana. Kazi yao ni kupata mshahara, kulipa deni na kuishi.
Orea.
Mimi nataka niwaambie wa Kenya na hii serikali yetu ya William Samoei Ruto, mimi kama engineer na support two term, lakini lazima tusaidie hawa, lazima tusaidie hawa wafanyikazi.
Orea.
Huwezi tengenezea mtu pesa, baadaye kazi yake ni kusumbua wafanyikazi. Lazima tusimame na ukweli. So mimi nataka niambie Wakenya wote, hii COTU Atwoli, amuka bwana, usaidie Wakenya. Wacha kukaa kusumbua Wakenya. Kenya inasumbuliwa hapa Kenya hapa. Lazima hawa Wakenya wanafanya kazi kwa Wahindi wakuwe kwa sako. Wakuwe kwa sako, wapate pesa yao wakienda retire. Wanaweza pata loan. Wahindi hawana loan, Wahindi hawana sako yoyote. Wewe ukivutwa kazi hauna hata pesa ya kukula kwako. My friend, mimi nataka niwaambie. Mimi nataka niwaambie, lazima Wakenya tuamuke. Tukipiga siasa, tupige siasa ya ukweli, tuache siasa ya kuplease watu wengine hapo.
Eh.
Lazima tupige siasa ya ukweli. Kama kuna shida, tunasema kuna shida.
Saidia watu wetu. Eh.
Serikali yetu na support William Samoei Ruto, hao watu lazima wasaidiwe. Tunaumia hii Kenya hii.
Eh.
Tunaumia Kenya hii. Hiyo si malo, hiyo si mchezo. So siasa ya Kenya ya sasa na bunge la wananchi, lazima tubadilishe hesabu yetu. Tupige siasa ya ukweli. Tuache siasa ya kuplease wanasiasa, baadaye tunakuja kuombaomba hapa.
Mwambie.
Ndio maana tunapiga kelele kila mara Jacaranda from 1992 mpaka leo.
Ah, kwani
Tunataka kupiga siasa ya ukweli ambayo kesho utakuja kutoka uende mahali ingine.
Eh.
Atwoli, we amuka, piga sasa, we saidie sisi bwana. Saidia wa Kenya. Wacha kupima akili yetu.
Mwambie.
Mutua ndiye aliharibu hii Kenya hii.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Hii shida yote ni Mutua.
Mtua must go, hatuna kitangulia.
Eh? Hii shida yote ni Mutua.
Atwoli ni kuangalia
Mchinese anaunda pesa, anaenda nao kwao. Muhindi anaunda pesa, anaenda nao kwao. My friend, this time round tutawamulika ile mjaiona Kenya hii. Ya mwisho.
Leba amefinya.
Ya mwisho.
Musingie sana. Musingie ndani sana. Sipika sukuma au nje.
Ya mwisho.
Sukuma, sukuma nje.
Ya mwisho. Mimi nataka niongee na serikali ile mimi na support William Samoei Ruto. Sasa hivi watu walimu university wa lecturers wameenda maandamano.
Order, order, order member.
Lazima zingine tukue na heshima.
Wameenda maandamano juu ya help, hakuna mshahara, lecturers hawapati pesa.
Kwa sababu mtu anakuwa kazi inakuwa jioni.
Mimi nataka niambie serikali yangu ambayo na support, lazima walimu walipe pesa yao.
Kabisa. Kabisa, engineer hapo, hapo ndio nakupenda.
Lazima ma lecturers walipe pesa yao.
Wewe ndio mtu wa tuta mko na akili.
Hatuwezi kaa tukisupport two term, tukisupport one term, lakini lecturers hawapati kazi.
Ya, ko sawa.
Lazima walipe pesa yao ndio Kenya isonge.
Eh.
Kabisa, order senator.
Tulizaa watoto wetu wanasoma, sasa waendi shule lakini school fees tumelipa.
Yes.
So okay, by tomorrow tunataka William Samoei Ruto ingilia kati ya hii vitu. Thank you very much.
Si anajua.
Kabisa.
Angalia kati ya jui. Si anajua.